Ukiwa unaendelea kufuatilia chaneli yako pendwa ya Nia Media ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari, michezo na burudani. Moja ya taarifa iliyotufikia leo hii ni taarifa kutoka huko jijini Yaounde nchini Kameruni. Taarifa ambayo inasema kwamba baada ya miezi 2 kumalizika ile michuano iliyokuwa ikifanyika huko nchini Kameruni ya kombe la Afrika yani AFCON, mabasi zaidi ya 89 kati ya 90 yaliyonunuliwa na serikali ya nchi hiyo yapotea na hayajulikani yalipo hadi sasa. Hii ni Nia Media. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, endelea kubaki nasi. Taarifa zaidi inasema kwamba miezi 2 baada ya kumalizika kwa michuano ya kombe la Afrika yani AFCON huko nchini Kameruni, mabasi 89 kati ya 90 yaliyonunuliwa na serikali ya nchi hiyo kwa ajili ya kusafirisha timu zilizokuwa nchini humo kushiriki michuano ya kombe hilo la Afrika yani AFCON yamepotea na hayajulikani yaliko hadi hivi sasa. Basi pekee ambalo limesalia ni lile lililokuwa likitumiwa na timu ya taifa ya Kameruni katika michuano hiyo. Hata hivyo, kumekuwa na tetesi kuwa wafanyakazi waliohusika katika usimamizi wa mabasi hayo hawakukamilishiwa malipo waliokuwa wakiyadai hadi sasa. Lakini pia bado mamlaka husika za nchi hiyo ya Kameruni hazijatoa tamko rasmi kuhusiana na taarifa hizo hadi kufikia sasa, na bado uchunguzi kamili unaendelea na baadaye taarifa kamili zitatolewa kuhusiana na tukio hilo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za michezo, burudani na matukio mbalimbali katika kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Nia Media na kukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Nia Media TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni Nia Media.